Ikiwa imefutwa hoja ya tajiri kwa kupelekwa Suleiman, imefutwa hoja ya maskini kwa kupelekwa Nabii Isa bin Maryam, imefutwa hoja ya mgonjwa kwa kupelekwa Nabii Ayub, mpaka hoja ya kipofu imefutwa kwa kupelekwa Abdullah ibn Umm Maktum. Wewe ambaye huna hata moja katika hizo, how did you prepare? Katika mtazamo wa maisha haya ya kidunia tulionayo, hakuna kiumbe aliyepewa udhalili, unyonge na udhaifu mkubwa wa hali ya juu kama kipofu. Ndio anaonekana yeye mtu wa kusaidiwa kwa kila jambo. Kwa unyonge na udhaifu na udhalili aliyepewa kipofu, hata kama atabisha hodi kwenye nyumba yako, atatuma mshenga kwenye nyumba yako, kuna binti pale, binti anataka kuposwa, wewe ukiuliza mposaji nani, alafu unaambiwa mposaji kipofu, wewe kwanza unasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ni kutaka msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Leo binti yako anataka kuolewa na kipofu, unapiga astaghfirullah, ni kosa hilo. Lakini nini nakupelekea hivyo? Unafikiria ule unyonge, udhalili, udhaifu unaouchukulia kwa yule kipofu. Sasa huyo kipofu naye atatumia udhaifu huo, udhalili huo, unyonge huo, na yeye atasimama mbele ya Mola wake atasema, ya Rabbi, ewe Allah, ana kuntu a'ma, mimi nilikuwa kipofu, wa anta btalaitani, na wewe Allah ndio umenipa majaribu mimi, bifaqdi minni habibatain, kwa kunikoseshea vipenzi viwili, yani ainain, yani macho. Ma kuntu ara shay'an fi dunya, sikuwa mwenye kuona chochote duniani. Wala kuntu astati'u shay'a illa bisti'ana, na nilikuwa siwezi kufanya chochote isipokuwa kwa msaada. Haya maneno ukiambiwa kwa akili yako ya ubinadamu na yale majambo ya kipofu yalivyo, kama ndio ungepewa nafasi ya kuhukumu, wewe ungesamehe. Sasa msikilize Mwenyezi Mungu nini atafanya. Kipofu anamwambia Mwenyezi Mungu, sikuwa na uwezo wa kufanya lolote ila kwa msaada. Wa kuntu mashghulun ala tilka idhlal, basi nilikuwa ninashughulishwa sana na unyonge ulionipa duniani ya Rabbi. Faidha qada, na huyu kipofu atakapoyamaliza haya, fayuta indahu Abdullah ibn Umm Maktum, Mwenyezi Mungu atapeleka mbele ya kipofu huyu Abdullah ibn Umm Maktum. Man huwa? Huyu ni nani? Alladhi kana a'ma fi zamani nabii sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibn Umm Maktum siku moja alimuuliza Mtume wa Allah akamwambia, ya Rasulullah, hivi unaonaje mimi kwa hali hii nilionayo ukaniruhusu nikaswali nyumbani? Mtume akamuuliza, adhana si unaisikia? Akajibu naisikia. Akajibiwa, basi kuja kwako msikitini ni bora zaidi kuliko kuswali nyumbani. Sasa kipofu huyu Abdullah ibn Umm Maktum atakapoletwa mbele yake, fayaqulu Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu atamuuliza hivi, a anta kunta a'ma min hadha, wewe ulikuwa kipofu zaidi kuliko Abdullah ibn Maktum? Ma'dhirak ghairu maqbul, utetezi wako wa upofu si wenye kukubalika leo, kwa sababu kipofu mwenzako huyu hapa na alikuwa anawajibika kwa Mola wake. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu akishakuzifuta hizi hoja za watu wanne hizi, atawaamuru malaika kwa kuwaambia, khudhuhu fa'tiluhu ila sawa'il jahim, mchukueni huyu asi na mumtupe katikati ya moto wa jahim. Thumma subbu fawqa ra'sihi min adhabin hamim, kisha mimineni maji ya moto juu ya kichwa chake aonje adhabu kikweli kweli. Kisha mwambie dhuk, onja leo, innaka antal azizul karim, hakika wewe mwenye nguvu mheshimiwa.
Inna hadha ma kuntum bihi tamtarun, hakika hii ndo ile adhabu mlokuwa mkibishana mkikataa. Wakati wapo motoni, Mwenyezi Mungu atawaambia sasa kupitia katika Suratul Jathia. Ile ya mwanzo ilikuwa Ad-Dukhan, sasa Allah atawaambia kupitia Jathia, this forest met you as you made God's revelations emergence and the world life were beguiled you. Therefore, you are neither forced from thence, nor you can make amends. Dhalikum bi annakum takhadtum ayati llahi huzwa wa gharratkum alhayati ad-dunya falyawma la tukhrajuna minha wala hum yustatabun. Yanawakuta haya kwa sababu tu mlizifanya aya za Mwenyezi Mungu kuwa upuuzi na mkadanganywa na kudanganyika na maisha ya dunia. Basi leo hamtatolewa motoni wala hazitakubaliwa nyudhuru zenu. Ndugu zangu, ikiwa imefutwa hoja ya tajiri kwa kupelekwa Suleiman, imefutwa hoja ya maskini kwa kupelekwa Nabii Isa bin Maryam, imefutwa hoja ya mgonjwa kwa kupelekwa Nabii Ayub, mpaka hoja ya kipofu imefutwa kwa kupelekwa Abdullah ibn Umm Maktum. Wewe ambaye huna hata moja katika hizo, how did you prepare?